Yes, baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam, Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Na jambo la kuvutia zaidi kwenye mchezo huo ni mwendelezo mzuri wa mshambuliaji Depu ambaye amefunga magoli mawili huku Prince Dube akifunga goli moja katika mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji ambapo wamefunga mabao matatu, mabao mawili akifungwa na mchezaji huyu mshambuliaji huyu Depu, lakini bao moja likifungwa na Prince Dube. Na huu ni mwendelezo mzuri wa mshambuliaji huyu Depu kutokea pale katika Club Young Africans. Ni usajili ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema ni usajili mzuri umefanyika na Engineer Hersi amefanya usajili kwa kweli, ni usajili mzuri. Kiwango cha Depu kinaonekanika siku hadi siku, na yeye ndo ameibuka kuwa man of the match katika mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji. Kiwango chake kwa namna ambavyo umekiona ni kiwango cha namna gani? Kinazidi kuimarika siku hadi siku ama ni kawaida katika baadhi ya wachezaji wakisajiliwa kinakuwa hivyo, au yeye kina utofauti kidogo? Toa maoni yako hapo, tutayasoma. Lakini kabla tujaenda kumsikiliza mchambuzi George Magunga akielezea namna ambavyo mchezaji huyu kiwango chake kilivyo, basi nakusii tu kama ni mara yako ya kwanza unaungana nasi ZTV, basi nakusii kusubscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za michezo kutokea kwenye channel yako ipendo kabisa ya michezo. Subscribe, share kwa marafiki, lakini usisahau kucomment kile ambacho unaenda kukisikia muda huu hapa. Tunaungana na George Magunga kutuchambulia kwa undani kabisa mchezo huu ndani ya dakika 45 za kwanza, lakini pia 45 za pili. Tukijumlisha dakika zote 90 utapata kufahamu kiwango cha mchezaji huyu Depu ambaye ameibuka kuwa man of the match, lakini pia ndiye aliyefunga mabao mawili kwa upande wa Club Young Africans na bao moja limefungwa na Prince Dube na kuwa na mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Tumsikilize George Magunga huyu hapa akichambua kwa makini kabisa mchezo huu wa leo.
Mchezaji mkubwa anakuonyesha tu ni nini ambacho anaweza kafanya kwenye hizi mechi za kimashindano. Ukimwangalia mtu kama Shabalala, nafikiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao usajili wake umelipa kwa 100% ndani ya Young Africans. Inawezekana makocha wengi wanampenda Zimbwe kutokana na uelewa wake kimbinu, lakini namna ambavyo anausoma mchezo na kuuelewa kwa asilimia kubwa sana. And then baada ya kuelewa mchezo ni kitu gani ambacho anakifanya, unahitaji mchezaji kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi katika nyakati bora zaidi ndani ya mchezo. And then muangalie mtu kama Depu. Unajua Depu ni mchezaji ambaye nafikiri niliandika hata jana kwamba anaweza akamuofa mwalimu vitu tofauti tofauti kiuchezaji. Kwenye issue za kiufundi sijaona changamoto kubwa ya Depu. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya kile ambacho anahitaji afanye kama mshambuliaji wa kati. Physicality yake kwa maana utimamu wa kimwili, namna ambavyo ana hold walinzi, namna ambavyo anaweza akashuka kwenye eneo la kiungo kupokea mpira, lakini pia anacheza football kwa swaga. Yani ni mchezaji ambaye anacheza kwa majivuno, ni kwa sababu anajua nini ambacho anakifanya. Nafikiri kwenye mchezo wa leo ndani ya kipindi cha kwanza ni yeye mwenyewe aliamua kuondoka pasipo kufunga goli mpaka kuelekea dakika 45 plus ambapo Young Africans alipata penalti. Lakini ndani ya first half mamdogo, Young Africans alitengeneza nafasi sita ndani ya kipindi cha kwanza. Na katika hizo nafasi sita nafikiri Depu alipata nafasi kama sikosei, nafasi moja aliipata na ilikuwa ni pass kutoka Mudathir Yahya basi. So unatamani kuona akiendelea kufanya hivi kwa sababu kitu kingine ambacho nakiona ni mtu ambaye anajua nini anafanya kama mshambuliaji, kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakiona anakifanya. Of course ni highlight kitu kimoja kwamba kuna wakati alikuwa na drop chini kwenye eneo la kiungo na alikuwa anajua anacheza na Prince Dube. Dube naye ni mshambuliaji, so kuna muda anampa ishara Dube kwamba mi naenda kufanya link up, naenda kupokea mpira. So wewe huhitajiki tena kuja kwenye hii position. Nini unatakiwa kufanya ni kujaribu kushambulia channel ambazo tayari yani kutokana na aina movement ambayo naifanya nimeunda nafasi iliyokuwa wazi. Na Andy hakuwa makini sana kujua ni wakati gani anatakiwa kwenda kumfanyia man marking Depu na wakati gani anatakiwa kubakia kwenye mstari wa ulinzi yeye pamoja na Banda. Lakini pia Angalia hata kwenye kipindi cha pili goli ambalo wamefunga, kwa maana goli la pili, Duke Abuya ni mchezaji ambaye inawezekana ndo mchezaji ambaye naamini Pedro atakuwa hahitaji kumpoteza kwa wakati huu kutokana labda hata na majeraha kabisa, Kwa sababu Duke kwangu mimi ndo best player kwa Young Africans tangu msimu umeanza.
Kwa kweli.
Baada ya Duke kuingia, unaona impact yake. Duke ametengeneza magoli mawili. Goli la kwanza ametengeneza baada ya kufanya high press, kaupora mpira kutoka Nelson Munganga and then kapasia kwenda kwa Depu. Depu alikuwa na uwezo wa kuweka goli lingine la tatu, lakini haikuwa hivyo. Prince Dube akaweka mpira kwenye wavu. Goli la pili ambalo Depu amefunga limezalishwa pia na Duke Abuya. Sikuelewa ni nini ambacho Dodoma alikuwa anafikiria, kwa sababu Duke tayari anaonyesha dhamira kwamba anahitaji kudeliver cross kwenye box. Humuoni fullback kwenye ile position, humuoni winger kwenye ile position kwa maana William Edgar, wala ulikuwa humuoni kiungo mkabaji kwenye ile position kwa maana aende kumblock Duke Abuya asitoe huduma kwenda kwenye box. And then Depu anafunga goli katikati ya walinzi watatu, lakini akiwa amefanyiwa marking na walinzi wawili, 2 against 1. Tunasema ukifunga goli moja dhidi ya mshambuliaji anapokuwa yeye dhidi ya walinzi wawili, akifanikiwa kufunga tayari unakuwa ni ulinzi, I mean ni uzembe katika idara ya ulinzi, kwa sababu tayari sisi tupo wawili, why turuhusu huyu atufunge goli? Na position ya Depu ilikuwa better, alikuwa mbele ya mlinzi. Unapokuwa mbele ya mlinzi tunasema unakuwa katikati, alikuwa katikati ya walinzi wawili, mbele ya mlinzi mmoja na nyuma mlinzi mwingine. Kwa tayari ilimpa faida kwamba Duke ukifanikisha kuvuka hii cross na ikanifikia mimi, najua ni wapi natakiwa kuupeleka ule mpira. And then timing kwenye mpira, target yake, na washambuliaji mara nyingi washambuliaji watakiwa kwenye training wanasisitizwa kwamba wanapokuwa na attempt mipira mingi kuelekea kwenye lango, jaribu kutafuta shabaha kwa maana ya kulenga lango. Unapokuwa na usahihi wa kulenga lango mara kwa mara, itakupa urahisi kwenye mechi za kimashindano. Goli amefunga lakini hakulitazama goli, lakini alikuwa anajua goli liko wapi na mpira anatakiwa niupeleke kwenye posti ipi. Kwa hiyo nilisema ni fantastic player ambaye natamani kumuona akiimarika zaidi na zaidi kwenye matumizi ya nafasi, lakini pia hata uelewa wake kiulinzi. Ni eneo ambalo Depu kiukweli inabidi aboreshe. Sio complete, hajakamilika kwenye kila kitu, na huwezi kupata mchezaji ambaye amekamilika karibia kwenye kila kitu, lakini kwenye defensive issues tunahitaji kumuona akifanya zaidi na hiki ambacho anakifanya kwa wakati huu. Wakati wa kupress lazima ajue ni wakati gani wa kutrigger kwa maana kufanya pressing, wakati gani wa kusit deep, lakini lazima ajue namna gani ya kuwalazimisha wapinzani ama kuwa command wakati anafanya pressing. Itampa urahisi zaidi na itamuongezea kitu cha tofauti kwenye game yake. Kwa hiyo so far kwa baadhi ya wachezaji, of course hata Allan Okello alivyokuja hakuwa hatari kiasi hicho, lakini afanye makosa kwenye vitu vya msingi. Sehemu ya kupasia anapasia, sehemu ya kukokota mpira anakokota, sehemu ya kucombine na wenzie kwa maana kutengeneza muunganiko na viungo anafanya hivyo, sehemu ya kucutting ama kuwa ndani zaidi kumruhusu fullback wake ku overlap kwenye space pembezoni mwa uwanja anafanya hivyo. Na ndio maana kuna muda ulikuwa unamuona Kibwana leo alikuwa na game nzuri sana. Nafikiri moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakosa ni zao la mwisho kwenye cross ambazo alikuwa anazipiga kuelekea kwenye eneo la 18, lakini kwenye attempt ambazo pia alikuwa anazifanya kuelekea kwenye lango la Dodoma Jiji. Na Kibwana alikuwa anapata hiyo space ama anapata hiyo assurance, huo uhakika wa kusogea juu zaidi, kwa sababu Allan Okello anamguarantee kwamba tayari nipo ndani. Of course hata Prince Dube alikuwa anamfanyia hivyo, tayari nipo ndani, sihitaji kuambia shambulia hii space. Wewe kama fullback unajua kabisa natakiwa kushambulia space kwa sababu tayari tuna watu watatu nyuma plus viungo wawili, ni watu watano. Juu tuna watu watano, kwa tunashambulia na muundo wa 3-2-5. Kwa hiyo mapana ya uwanja leo kwa asilimia kubwa sana kwa naundwa na fullback. Zimbwe upande wa kushoto, Kibwana upande wa kulia. Hata kipindi cha pili mamdogo, mabadiliko yalipofanyika, yalifanyika ni kwa sababu Young Africans ni timu nyepesi sana kucheza nayo ikiwa haina mpira. Yaani ni timu nyepesi sana. Leo Dodoma Jiji wangekuwa makini, walikuwa wanapata hata goli tatu kwenye transition kabisa. Na mwalimu alikuwa anamhitaji Damaro kwa sababu tayari Damaro alivyoingia Duke, Allan Okello, majukumu yakabadilika kwa baadhi ya wachezaji, kwa sababu wakati wanafanya progression kwa maana ya kuendeleza mashambulizi, Pacome na Max walikuwa mara nyingi wanatengeneza pivot na wanakuwa mbele ya ile back three ya Balla Conte na pamoja Asinki pamoja na Bacca. Kwa nini? Ni kwa sababu waliamini ukimtumia Pacome na Max pale, okay, ni risk kwa sababu watakupa garantia kuproduce nafasi nyingi sana za kufunga.
Na timu itakuwa inasogea mbele kwa kasi, lakini kwenye transition ni wachezaji ambao inawezekana Max akawa na uwahi zaidi kuliko Pacome, na hata goli ambalo wamefungwa mamdogo wamefungwa kutokana na makosa ya watu wawili. Lakini pia baada ya kuingia Damaro muundo ukabadilika.
Na huwa anasemaga kwamba mwanafunzi anayefanya vizuri darasani kuna siku waga anateleza anaanguka, unamwambia tu.
Yeah, of course Pacome hakuwa na game nzuri sana ndani ya first half. Maamuzi yake kwenye eneo la mwisho hakuwa na utulivu wa kutosha, lakini pia sio kwamba yani kuna vitu alikuwa anafanya kwa usahihi, lakini ukirate game yake ndani ya kipindi cha kwanza haikuwa kwenye wastani mzuri. Kwa hiyo yeah, kwa kumalizia ni kwamba hata Damaro baada ya kuingia, Damaro ana uwezo wa kukaba eneo kubwa sana la uwanja.